Tuko na Hanscana, Hanscana brand of course. Sasa hivi kaja na Keka app na watu wa kubeti na nini kuweka mikeka. Solution imekuja hapa hapa Tanzania na nini. Kijana mwenzetu na moja ya vijana ambao kwa sasa wanafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Imefikia hatua sasa hivi Hanscana vijana tunakuona kama motivation speaker hivi. Ndivyo ambavyo ulitamani tukuchukulie ama ni sisi tu tumeamua kukuchukulia hivyo?
No, sikuwahi kuwaza katika engo hiyo. Wewe ndio mtu wa kwanza kuniambia, so kama mnanichukulia hivyo then fine.
Okay. Okay.
So sio kitu kibaya.
Yeah. Kwa sababu pia yale maneno yako ukizungumza kwenye podcast ama interviews
Yeah, sio kitu kibaya.
Yeah.
watu wamekuwa wakiyatumia sana. Moja ya maneno ambayo uliyazungumza ni baada ya kuulizwa kitu gani ambacho mtu akikushauri na nini huwezi kukifuata na vitu kama hiyo, ukasema mtu akinishauri kuhusiana na swala la kuoa, basi vijana wakasema tumepata balozi wetu bana, na sisi bado bado tupo sana.
Na kanishawishi pia.
Speaking hapo hapo kwenye ndoa, ulisikia nini kipo kwenye ndoa kibaya ama ilikuwaje mpaka kusema wewe swala la kuoa kama bado sana ama sio sasa hivi?
Kama Mwana FA tu. Mwana FA utawalini bado niko sana sasa hivi ana mke na watoto watano sijui. So sometimes in the phase ya kijana kuna time unaweza kuona kitu hiki mimi hakinifai.
Oh yes.
Lakini for the certain time, lakini doesn't mean, haimaanishi kwamba hakitokufaa milele, lakini katika muda huo ambao tunaulizwa hilo swali niona kama sio kitu ambacho kinanifaa kwa muda huo.
Kwa muda huo.
So yeah, it might be like later on is like kitu kinanifaa tena. So yeah, like by that time nilikuwa naulizwa naona kama so mchongo mbona uzimikia.
Unauzimia kwa sasa hivi.
Yeah, of course.
Haina noma. Nimezungumza hivyo kutokana na vitu ambavyo vinavyoendelea mitandaoni. Nadhani nakutana hizo clip watu wanashare sana vitu vyako ukizungumza.
Sana sana sana.
Si umeona eh? Watu noma like unajua nimekuaje hapa ni vitu kumbe ninavyoviongea vinawagusa vijana wengi ambao yes.
Yeah, sana. Yeah. Kabisa, yeah, kabisa, yeah.
Hakuna noma. Kuna moja interview yako pia uliwahi kusema moja ya wasanii ambao wana kulipa vizuri ama 100% ya makubaliano yenu ni Darasa, tumetoka kucheza goma lake.
Yeah, of course, yeah.
By that time pia ulikuwa unafanya kazi na Diamond na wasanii wengine wakubwa.
Yeah. Yes.
Haikuwa noma kwa wasanii wengine kwa sababu pia walikuwa wanakulipa ama walikuwa ni kweli hawakulipi 100% kama Darasa alivyokuwa anakulipa?
No. No. Kila mtu analipa vizuri according to vile mlivyokubaliana, si ndio?
Oh yes.
So I think your statement iliongea katika kipindi nafanya promotion ya moja ya video ya Darasa.
Oh yes.
So ilikuwa one of maneno ya kupromote tu kitu kipate publicity, lakini it's not per se like kwamba 100% yeye ndo analipa zaidi, hapana.
Okay. Okay.
Ila katika muda huo ukiwa una promote jambo lako, anakuambia kwenye vita usichague silaha.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa wengine pia walielewa kwamba kuna namna una promote.
Yeah, anajua kabisa ni mapambano, Sinza hiyo.
Okay. Si za wapi? Mapambano, sio mori.
Mapambano hiyo.
Yeah.
Na pia nadhani moja kati ya vitu ambavyo umesema watu ambao wanafanya nao kazi kwa ukubwa, Diamond Platnumz.
Yes.
Yes.
Kuna moja kati ya post ambayo sidhani kama hata umewahi ifuta, ulikuwa umeshare, ilikuwa ni Fiesta mlifanya Mbeya, moja kati ya matamasha makubwa ya Diamond. Ile set ambayo umeitengeneza uliandika vitu vingi like ndio vitu ambavyo unajaribu kuvifanya, vitu ambavyo sio vya kawaida. Na moja kati ya mtu ambao wago unamzungumza kwamba ana invest sana kwenye mambo yake ni Diamond.
Yes, of course.
Hiyo inaweza kuwa ndo sababu kuu namba moja ambayo inamfanya aendelee kuwa pale. Na kwa kiasi gani Hanscana anaendelea kufanya vitu ambavyo anatarajia kuvifanya, wengine hawajatarajia kufanya.
Yeah. Yeah, of course, investment na focus ni kitu pekee inaweza kufanya ubaki katika biashara yako yoyote ile, hata kama unauza ice cream, lakini ukiinvest na ukiweka focus lazima utabaki zaidi katika biashara hiyo.
Yeah.
So jamaa ana invest na ana focus sana kwenye biashara yake, that's why yuko hapo.
Yeah.
Na mambo ya kufanya zile nini, kufanya set design kwenye ma stage hususa kwenye show zake mwenyewe Platnumz,
Yeah. Yeah.
ni kitu nilikuwa na kitamani, ni kitu nilikuwa nakiona kwa wasanii wa Ulaya, nilikuwa jaribu kukifanya kwa Tanzania kama kinawezekana kufanyika.
Yeah. Yeah.
So nikaongea na Diamond akaweza kuelewa, akainvest kwenye hiko kitu, tukajaribu, tukaona kinafanikiwa, yes, kinawezekana kufanyika. Yeah, katika namna tu ya kujaribu kufanya vitu ambavyo wengine wanafanya, tuone kama inaweza ku add value katika muziki wetu, na imefanikiwa.
Sahihi.
Yes.
Na Cake Up inaingia moja kati ya vitu ambavyo watu walikuwa wanaamini vitakuwa ni impossible kufanyika, vitu ambavyo ukivifanya unafurahia.
Cake Up.
Yeah. Au keka yenyewe.
Yeah.
Of course, unajua sisi ambao Mwenyezi Mungu ametubariki kupata umaarufu japo kidogo, si ndio? Yani kuna watu wanatufuatilia.
Yeah.
Basi jitahidi watu wanaokufuatilia wasiishie tu kucomment na kulike, basi wanunue hata bidhaa moja kutoka kwako.
Yeah.
Sasa nilikuwa naangalia bidhaa gani hapo itakuwa ni rahisi wao kununua kutoka kwangu, umeelewa?
Yeah.
Sasa nikiangalia labda mimi niuze nguo, mimi I'm not fashionista, I'm not styling, so mzuri kwenye engo hiyo.
Yeah. Yeah.
So niangalia mimi ni mzuri katika sehemu gani, basi mimi niweze kukutana na watu wangu kiurahisi. Nikajikuta mimi mzuri kudili na Mhindi, kupambana na Muhindi naweza.
Kanji bye.
Sasa kama mimi naweza kupambana na Muhindi na ni kitu ambacho
Yeah.
Vitu vako.
ndio mambo yangu, I'm comfortable on that angle, so ndio hivyo.
Okay.
Yeah.
Tutakuja kuzungumza kuhusiana na Cake Up, tubaki kwenye production na as a director. Ulikuwa na utaratibu wa kusaidia wasanii wapya ama upcoming kila mwaka. Tuliona ulituletea kina Kevin Cash na wasanii huko, wasanii baadhi huko nyuma. Utaratibu umeishia wapi?
Utaendelea mbeleni, lakini so far right now nasimamia hiki kitu, lakini mbeleni pia nitaendelea, lakini haitokuwa katika energy hiyo kama that I used to.
Oh, yes.
Unaelewa? Yeah, sababu the more unavyokuwa kuna vitu una lose interest tu pasina wewe kutaka. Kuna vitu interest inapungua the more unakuwa.
Okay.
Unafahamu kitu chochote kenye asili ya udogo kina asili ya uzuri na kupendwa, si ndio?
Oh, yes. Yes.
So kipindi ni mdogo kwenye tasnia ya filamu nilikuwa naipenda na nilikuwa nafanya vizuri, lakini the more I grew up nakuta tuna lose interest yetu automatic.
Okay. It is too much inakuwa wanasema is harmful.
So yeah.
Sasa hapo hapo kwenye production uliwahi pia kusema HASCANA miaka kadhaa nyuma nilikusikia ukisema unataka kuanza kushoot video za zamani kuzirudia. It's either nyimbo kali za zamani ambazo hazikuwa na video ama zilikuwa na video lakini video zao hazikuwa na quality. Ile pia project iliishia wapi?
Sasa ile project bwana nitaifanya ile, lazima, that's my promise, lazima niifanye.
Okay.
Lakini inahitaji power. Sasa power anaitoa nani? Either msanii ambaye mwenyewe nyimbo ama wewe mwenye uhitaji.
Okay.
Unajikuta wewe mwenye uhitaji ndio inabidi utoe hela, sababu yeye hahitaji. Kwa wewe ambaye ndio unahitaji sasa ndio inabidi uifund.
Okay.
So na inahitaji hela nyingi, kitu ambacho kiliweka legacy kwenye muziki wa Bongo Flava. Sasa wewe huwezi kwenda kukiharibu na ile video lako.
Yes.
Kwa lazima uinvest, utulize kichwa. Na investment maana yake ni hela hiyo. Sasa hela naipata wapi?
Ndio.
Kwa lazima nipambane kwanza, nikishakuwa na bunda nitakuwa nafanya for fun.
Tafute. Okay.
Yes.
It sounds great. Hapo hapo kwenye production.
Naam.
Iweke wazi, iweke clear kati yako na Bongo Hoods. Kauli yako ilikuwa ni ipi? Ulisema kwamba una project waite wale waje waigize kwenye project yako ama zile zile project zao wewe ujitolee kushoot project zao. Ipi ni sahihi?
Kwanza kabisa Bongo niliwacheki, nilimDM yule director, afu Rasi, afu yule Scooby yule nani Makaveli ni rafiki yangu back then.
Okay. Rasi. Askari wa miguu.
So ni huwa napenda sana usubutu wao, concept zao, ni vitu ambavyo mimi nakaaga naangalia. So ni huwa nina wish siku moja niwe sehemu yao, yani wakiwa na shoot maybe na mimi niwepo hapo, yani niwe part of movement yao, huwa na wish me to be part of them. So yeah, hicho ndo waga na wish.
Okay.
Yeah.
Nice. Na uliwahi kujirekodi ukizungumza, nakumbuka hata clip ilivyokuwa, ulikuwa kwenye gari ukasema katika vitu msitegemee Tanzania kutokea ni pamoja na yo S2Kizzy baby, yani kwamba Alikiba kafanya kazi na S2Kizzy, au sio?
Yeah, of course.
Baada
Yeah.
Yeah.
ya kipindi kile kuona Alikiba hivi Diamond hivi, au sio bana? Lakini baadaye wakaja kufanya ngoma.
Yeah, kweli. Yeah. Kwa muda ule ilikuwa ni ngumu, ndio nikasema kwa muda huu it's hard.
Kumbe kwa muda huu
For the certain time, sio kwamba forever. Hamna, kwenye tasnia ya muziki hakunaga adui wa kudumu na pia hakuna rafiki wa kudumu.
fike kudumu.
Yani kila kitu ni temporary, inategemea kipi kiko mezani muda huo. Yes, yeah.
Okay. Na as a director sasa umekuwa ukiinspire madirector kibao. Unaionaje game sasa hivi na creativity zinazopatikana kwenye videos kutoka hapa Bongo?
Naweza nikasema game linakuwa sana sana kwa kasi, video zinatoka nzuri sana compare na miaka ya nyuma, kwa sababu teknolojia iko more advanced, umeelewa?
Okay. Okay.
So video za sasa hivi naweza kusema ni nzuri compare hata ambazo zimepita, na the more hata zinazokuja mbele zitakuja kuwa nzuri compare na za sasa hivi, kwa sababu Dunia imefunguka zaidi, watu wanaweza kuona zaidi, wanaweza kuaccess vitu zaidi compare na miaka yetu sisi ilikuwa ni tabu kupata kitu kidogo tu, lakini sasa hivi cameras all around.
Nzuri. Okay.
Zamani kupata red camera tulikuwa mtihani, lakini sasa hivi Mari Alexa amesambaa mtaani, so music videos ziko safi.
So tatizo lilikuwa ni nini?
Yeah.
Ni mazingira kwa maana ya location Tanzania ilikuwa ni sababu ya nyie kwenda South Africa kushoot, ama ilikuwa tatizo ni kupata vifaa?
Ilikuwa kwenye vifaa kulikuwa hakuna vifaa vizuri miaka ya nyuma, umeelewa?
Okay. Okay.
Sasa hivi vipo. Na kingine kesi ya kwenda South Africa pale vifaa ilikuwa ni trend.
Okay.
Kuna trend ilifika kushoot South Africa unakuwa uko more valuable compare na kushoot Tanzania.
Okay.
So it was matter of trend, not of chochote kile. So ilikuwa ni mambo ya show off tu.
Okay.
Ukaenda nawe uende, inakusaidia na add value kwenye muziki wako.
Okay.
Yeah.
Hivi ile project ya Mr. Eazi iliishia wapi ile?
Power Africa.
Power Africa ukashoot na kina Ibra Nation na baadhi ya wasanii.
I don't know, sijui mwenye directive yake, lakini naona anafanya. I think kuna wasanii kule Ghana bado wako na ile project. Yeah, yeye ndo anajua zaidi nini anakihitaji katika ile.
Lakini nyinyi mlimalizana fresh, kuna mtu anadai sehemu yoyote na nini?
Wale unajua kina Mr. Eazi walichokuwa wanafanya, walikuwa wanadili na msanii directly.
Okay,
Afu msanii ndo anachagua ashuti na nani.
nachagua director.
Wao wanataka tu wapelekee project.
Okay.
So yeah, it was like, yeah, hivyo.
Video kali. Sasa kuna kipindi ilikuwa ukishoot na Hanscana, yani video lako ndo umetoboa. Hanscana yani.
Kwisha kazi. Yeah.
Sasa ile kipindi hicho ndo ilikuwa ni kipindi cha namna gani? Ndo kipindi ambacho kimekupelekea mpaka leo hii kwanza ustop ama utulie kwanza kufanya videos na kudili na vitu vingine, urelax, ama ilikuwaje? Kwa sababu ulikuwa ni busy busy busy, kila msanii anamwaza Hanscana tu.
Of course, kwenye mambo ya entertainment au kwenye biashara yote kuna time inakuwa ni time yako tu. You will be untouchable in everywhere. Kwenye football kuna muda alikuwa Ronaldo na untouchable. Kwenye mziki Lil Wayne alikuwa ni rapper noma sana.
Yes.
Kuna kwenye R&B sijui kulikuwa na kina Usher Raymond nani. Phase tu ikifika phase yako mzee wangu, tumia nafasi yako vizuri kwa sababu nafasi hazijagi mara mbili. So hivyo fika wakati wangu nilifumua kweli kweli kwa sababu nilijua sitokuja kupata hiyo nafasi, nilifumua haswa.
Ukipewa perform.
Yaani nilifumua kweli kweli sababu nilijua hii nafasi itapita, atakuja mwingine atakiamsha. Kwa ila kwenye wakati wako wewe ulifanya nini?
Okay.
Ndio hata kwenye Biblia kuna manabii kibao. Lakini wewe nabii wewe uliweka legacy gani huo mpaka uzungumziwe?
Okay. Oh yes. Haina noma. Ulipoteza moja ya pacha wako, rafiki yako kipenzi kabisa, rest in peace, Alfani Almando.
Yeah, Alfani, yes.
Na natamani kujua ndoto yenu kubwa ilikuwa ni nini ambayo hamkuweza kutimiza pamoja?
Alfani alikuwa anapenda sana kushoot film, shoot movie alikuwa anapenda sana.
Okay.
So ilikuwa ni moja ya ndoto yake na alikuwa anajaribu sana kushoot film na nini.
Yes.
So tuliplani siku moja tulikuwa tumetulia sasa tufanye film, lakini haikufanikiwa kuwa hivyo. Yeah.
Haikufanikiwa. Mungu alimpenda zaidi.
Yeah, kabisa, yeah.
Nikazani labda mkeka pia Keka kwa kumwenzi ukawaja na application ya Keka. Au ilikuwa sio vitu vyake sana.
Hapana, hii CEO was not that into it. Alikuwa sio mtu wa football kabisa. Yeah.
Sasa wewe kwenye Keka hapo hapo like baada ya kuwa unampiga Kanjibai na nini, ikaja idea ya kuwa na Keka app. So far so good, mapokezi kwa Watanzania na Waafrika kwa ujumla.
Mwenyezi Mungu amesaidia, mapokezi ni mazuri sana. The idea is selling, idea imependwa. I was expecting lakini not big kama hivi ilivyokuwa. Nilitegemea lakini sio kwa ukubwa huo.
Okay.
Nilitegemea tu kama mchongo fulani tu hivi, yani kama biashara ya bamia.
Okay, haina.
Ehe, lakini yeah, so Mwenyezi Mungu akasaidia.
Ni bahati nasibu. Imepokelewa kwa ukubwa sana.
Kwenye ukubwa, yeah, of course.
Nimeona pia ukiwa kama darasani unatoa elimu kwenye whiteboard, unaandika watu unaoelimisha jinsi handicaps zinavyokuwa na nini.
Yeah, of course.
Utaratibu huo unakuwaje?
Huwa nikipata time watu wakiniuliza maswali DM labda nataka kujua kitu hiki. So I take the pen then naelezea kwa faida ya yote kwamba hiki kitu kiko hivi na hivi na hivi.
Okay.
Yes.
Lakini kama darasani kulikuwa kuna watu hivi.
No, ni ofisini kwangu kwenye notice board ofisini kwangu kabisa. Yes. Yeah.
Niko kama unaongea na watu kwa sababu nimeona kama kuna dada mmoja yuko then labda kamera imemchukua tu.
Hapana.
Kwa hivyo ndio unafanya, unaelekeza, unaeleza jinsi ambavyo wanatakiwa kufanya.
Hapana. Yeah. Yeah. Yes.
Na Luka Swahili yeye anasimama kama
Ni partner wangu, ni business partner.
okay.
Yeah, ni business partner. Yeah, we found it together.
Na sasa hivi kwenye kushoot video kukoje, like umestop kabisa ama ikitokea mtu kaeka labda pesa ambayo itakuridhisha ndio unaingia location?
Kwanza mimi sija quit music video kwa sababu ya hela.
Yes.
Mimi sio mtu ambaye nakuaga pushed or attracted by money kwenye kufanya kitu chochote kile.
Okay.
Huwa nakuwa navutwa, yani energy yangu haihusishi hela, energy yangu inahusisha sehemu nakuwa niko comfortable mimi kufanya kitu. Hela huwa zinashobokeaga zenyewe tu.
Maybe, okay. Zinakuja.
Sikuwahi kuzifuata, sijawahi kuzitafuta, yani openly mimi sijawahi kutafutaga hela. Serious, mimi sijawahi kutafutaga hela. Najiposition ndo nashangaa anakuja. Sasa mimi nifanye nitaiacha. Kwa hiyo nilivyokaa nikaa kwenye position, usiitafute, utaitafuta sana utakosa. Kwa hiyo hata kipindi
Lakini hizo position unazokuwa unaweka unakuwa kama unatumia fedha kuweka, unakuwa lengo ni nini?
situmii hela pia, nakuwa ni natumia muda, dedications, yani naweka vyangu vyote, respect and everything into it. Focus namba moja inakuwa sio hela. Focus ni kutimiza hiko ambacho nataka kitimie. Ila kwa sababu hiko nachotaka kitimie kitakuja kuzalisha hela. Hela ni matokeo baada hiko kutimia.
Yeah.
Kwa maana yake nguvu yangu yote naweka kwenye kutimiza lile, alafu kile ndio kita reflect hela.
Okay.
Mfano kwenye film production kuna kitu inaitwa reflector.
Okay.
Reflector huwa haimreflect mtu, ina reflect jua, jua ndo ina reflect mtu.
Jua. Okay.
Sio, umeelewa?
Yeah.
So mimi nachokifanyaga maisha yangu ni kama reflector.
Okay.
Nakaa sehemu ambayo hela ita bounce kuja mfukoni mwangu. Hivyo.
Vijana, kodi mmeipata hiyo?
Yeah.
Sasa mtafuteni kwa undani zaidi ya wapi kwamba unakuwaje
Dar es Salaam.
So wewe kuwa kama reflector.
reflector.
Hela ibounce ingie mfukoni mwako.
Make sure hela inatua mifukoni mwako.
Yani lakini usianze kuitafuta kwenye mifuko ya watu. Awe jitege tu.
Sawa sawa. Mmeelewa hiyo eh? Vizuri. Unaamini kipi kati ya kipaji na bahati?
Yeah. Hii mambo ya kipaji na bahati hiyo ni topic ndefu hii sana hii. Haijai kupataga mshindi. Haijai kupata kiukweli, haijai kupataga, kila mtu ana namna anavyoamini.
Sasa okay.
Mfano mimi sasa, huyu ni mimi. Mimi wasiamini kwenye bahati. Mimi sasa huyu hapa sijai kuamini kwenye bahati.
Okay, yes.
Yaani sikuwahi kuhisi kama mimi nilibahatika kuwa director.
Okay.
Mimi nachoamini nilifanya kazi kwa bidii, nilimwomba Mwenyezi Mungu, nilikuwa kwenye njia sahihi, mzigo ukaniangukia. Umeelewa? Lakini si eti kwamba nilikaa nilala mzee bahati hiyo. Sasa sikia mtu angekuwa analala nyumbani asubiri bahati yake. Anasema kwamba anasema bahati umkuta anaitafuta pia. Huwezi kaa tu nyumbani ikakufuata. Kwa hiyo nilitafuta hivyo, lakini siamini kwamba ibidi ukae bahati kuangukie.
Okay.
Never.
Na moja kati ya vitu ambavyo ushawahi kushare akiwa kwenye gari lake, na huwaga anaongea vitu vingi sana akiwa kwenye gari lake na kushare kwetu.
Na ndio.
Alikuwa anaongelea namna muziki unavyotengenezwa sasa hivi na ulivyokuwa. Like ukitaka kutengeneza muziki, nenda studio, kutana na producer, jua jina la producer, imba tu jina la producer labda kama nani, nani puta puta puta, wewe stukize stukize stukize, fanya hivyo. Hiyo inaonyesha pia ni kwamba talent hamna au talent imefikia kwenye hiyo, au level ya muziki wetu inaenda wapi? Ndo growth au ni kudondoka?
I think art is very undefined.
Yes sir.
Na ina nanilia, ni ina uwanja mpana sana. Imagine mtu aliotengeneza jeans.
Yeah. Yeah.
Jeans zilitengenezwa ziko straight tu kama ya brother pale iko straight, haina kiraka, haina nini.
Yes.
Unaweza ukaanza mtu wa kwanza alikuja na kiwembe na kuanza kuichana ile jeans, yule mtu wa kwanza alimuonaje yule? Naona kichani
Aliona
Yeah.
unachana jeans.
cheese, yes.
Lakini chiki mwanangu ameipiga na umwambie kitu jinsi ilochanwa hapo. Umeelewa? So art is like that. Kwa hiyo hata mtu wa kwanza alo introduce, unajua suruali haikuanzaga kuja modo, ilianzaga bwanga.
Yeah.
Kuna jamaa kalicheki ile bwanga.
Bwanga, yes.
Ngoweje.
Ili nikilibana itakuwaje ili? Akalibana. Hivyo unaanza mwenye bwanga, alo introduce bwanga alikuwa anamwonaje jamaa? Alimuona jamaa kama hajielewi.
Yes.
So art it's like that. It's very undefined.
Sanaa.
And so it's good, yeah.
Wewe take yako ulikuwa unataka kutuambia nini pale?
Point ya msingi ilikuwa ndio hicho kwamba art is very undefined. Yani imagine sasa hivi unaweza kumtaja producer na nyimbo ikaiti.
So.
Yaani wewe sasa unaenda unakomaa, unapiga makona, mtu anakuja tuimba achia body.
Oh, you.
Anabutua, wewe unaenda unapiga mavoko.
Sasa yani ndio hiyo sasa, sometimes ndio maana nikasema bahati na kipaji.
Bahati na kipaji.
Like yani inaweza mtu unaona, "Ah, huyu mbona ana yani huyu," sijazungumzia Mama Amina tafadhali. Ila anazungumza unaona huyu ana talent lakini goma limeenda, yani goma la kawaida.
Yeah. Yeah.
Mwingine anaona huyu ana talent sana yuko mtaani na atoboi, unajua.
Yes, sir.
Inakuwa unawaza yani mara mbili mara mbili, so ni topic ndefu kama
Of course, yeah.
Yeah.
alivyozungumza HASCANA. Kuna watu wana maswali?
Maswali nadhani matatu. Mtoto wa kike pia mmoja tu ni ya kutosha.
Wa kike yuko wapi? Huyo wa kike?
So Keka app inapatikana kwenye inapatikana
Kwenye kila simu kasoro kiswaswadu. As long simu yako.
hivi sasa. Hanscana anatokea mtu kabeti pa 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 amna labda milioni 500 na imetiki.
Yeah.
Hiyo.
Ndio swali.
Ah, okay. First of all, Keka sio kampuni ya kubeti.
Okay.
Yeah.
Hapo sasa ndo tunabidi uelewe.
Sio kabisa, ni prediction application.
Okay.
Oh.
Okay.
Kazi yetu sisi ni mambo ya pweza, kupredict tu.
Okay. Una plani ya kuja kuwa na kampuni ya kubeti baadaye?
Hapana, sina kabisa. Siwazi. Hiyo riski ni kubwa.
Hey, sawa. Ehe, tunaanza na nani?
Anza mwanangu hapa. Yeah. Unaitwa nani?
Simama, itapendeza zaidi.
Stand up mzee.
Anza kwa kujitambulisha, simama.
Naitwa kwa majina Moshin Mohamed Mlanzi, natokea chuo cha uandishi wa habari DSJ.
Karibu.
Yeah.
Swali langu ni kwamba one among of the interview ya Hanscana ambayo niliwahi kuiona, aliongelea kwamba this year kuna video moja Marioo inaitwa Haha ilitumia more than hela nyingi, yani cost ilikuwa ni kubwa, na akasema kwa upande wake ni video bora sana kwa mwaka huu.
Ndio. Yeah.
Alitumia kigezo gani kusema kwamba hiyo video ni bora?
Okay. Sawa. Director ni Majagi eh?
Joma.
Joma, ni Joma.
Joma, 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 Joma. Okay.
Nijibu ile kwanza eh?
Ndio.
Ah, of course, video kugharamika hela nyingi kwanza ni matumizi ya locations.
Jibu tu mdo. Okay.
Ile video ya nini nacheka dhara ukiangalia na location si chini ya 20, sio chini ya 20, na ina watu wasiopungua 100.
Ndio.
Waza wote wale walipwe wale, alafu ile video imeshutiwa si chini ya siku 5, sio not less than 5 days, different places. So unaona kabisa hapa kuna hela iliwekwa. So hiyo ndo kigezo cha na kusema kwamba ni video bora na mwaka haujaisha. Mpaka sasa hivi hamna mambo kama ile ujue. Ndo tuko mwezi wa 10 ujue mzee.
Ile lala kifuani kwangu si wakaleta na wenyewe kuleta competition. Harmonize yuko na Abigail Chams.
Yeah.
Okay.
George.
Sawa George.
Mimi na maswali mawili kwa bro hapo. Swali la kwanza ni ningependa kujua kwanza kwenye ana timu au ni yeye anashughulika na kila kitu kwenye kazi zake, yeah.
Okay. Keka up. Okay.
Yani kwenye kazi yake.
Kazi ka Hanscana brand.
Pia swali la pili ningependa kujua labda kwenye maono ya msanii, ni anapenda kujua labda msanii ana maono gani ili afanye naye kazi.
Okay. Tujibu.
There's no way film production ukafanya bila crew. Yani hiyo ni 0 0 0 0. Lazima uwe na crew. So Hanscana brand ni crew kubwa sana. Hata directors ambao unaona sasa hivi kwenye TV wanaandikwa sio directed nani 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 nani. I can't mention the name, lakini kila director unaona jina lake atokea TV sasa hivi. Ujue ashakuwaga timu yangu akifanya kazi kwangu. Yeyote unayemuona, ashuti na Diamond, ashuti na Harmonize. Alishakuwa ni team, ni crewmate wangu. So it's like that, yeah.
La pili umesemaje msanii?
Anaangalia, yeah.
Mawazo ya msanii of course, kumbuka kwenye kazi ya music video, haiwezekani mtu akaimba kitu ambacho hakijatokea kichwani mwake. Kwa msanii kabla hajaimba ni kitu amekivision, ana vision nacho. So lazima umsikize yeye, kipindi unaimba ulikuwa una vision nini? Yani ulikuwa unaona nini kuimba hivi? Akuelezea alafu ndio start from there. So yeah, lazima usikize mawazo ya msanii 100%, yeah.
Mwingine?
Kwa jina naitwa Martin. Mimi nilikuwa na maswali mawili kwa director Hanscana. Watu walikuwa wanamtambua Hanscana kama director, ila kwa sasa hivi wanamtambua kama mwekezaji.
Au motivation speaker?
Yeah. Sasa anaweza akatuambia kwamba ndoto zake zilikuwa kwenye udirector. Sasa hivi nguvu kubwa ni kwenye uwekezaji. Je, faida anaipata katika uwekezaji au director? Swali la pili, moja ya interview uliwahi kufanya na nilisikiliza vizuri kwa makini, ulisema Diamond, wewe na Diamond Platnumz mlifanya utafiti hapa Tanzania na kugundua na kuona changamoto ya video za wasanii wengi kutokuwa nzuri, mkaenda South Africa.
Mlivyorudi, mlivyoenda kule aligharamikia kila kitu, na mlivyorudi huku mambo yalikuwa vizuri. Je, unaweza ukatuambia wewe ndo ulienda kule, hakwenda director mwingine, na sasa hivi wewe upo kwenye Cake Up. Je, tuna uwezekano wa kuona director mwingine ambaye alipata elimu kama yako kule South Africa?
Okay, swali la kwanza ilikuwa? Tuanze la kwanza. Au hapo money unaweza kwamba wapi napata nafaidika?
Unafaidika vipi zaidi? Yeah.
Kwenye kufaidika hapo unaongelea in term of hela ama in term of what kwanza?
Hela.
Wewe mafanikio una define kwa hela? Eh. Noma.
But then ndo watu wengi sana wana define hivyo mafanikio.
Of course ni wengi, lakini I think mi kwangu mafanikio si fedha.
Yeah. Yeah.
To me si fedha, sababu kama hiki ninachofanya nafanya kwa ajili ya hela, mimi na njia nyingi sasa kupata hela tofauti na hii, na hata wewe unazijua a lot.
Yeah.
So I think mafanikio yangu mimi ni kufanya tu kitu ambacho niko comfortable kukifanya. So I can say huku nafanikiwa zaidi sababu I'm very comfortable kufanya hiki ninachofanya sasa hivi. Na hata kipindi nafanya mambo ya music video nilikuwa nafanikiwa kwa sababu nilikuwa napenda ambacho kwa nafanya. Natengeneza kitu ambacho dunia inaona is historic, so it was funny, yo, ilikuwa nzuri yani, kwa napenda. So hivyo. Kingine kuhusiana na South Africa, yes, tuliendaga na Diamond South Africa ku start market, kuangalia wapi tunafeli ili kukua, tunahitaji nini na nini. Baada ya hapo tukajua ambavyo vinatufelisha na tufanye nini tukue. Tuvirudi, the rest is history. So yeah.
Okay, la mwisho nadhani.
Huyu hapa moja, yeah.
Maswali moja moja, maswali mawili mnawanyima nafasi wenzenu.
Kwa kifupi, yeah. Go direct to the question.
Kila mtu anataka muulize Hanscana.
Yeah.
Twende, naitwa nani?
Director Hassan Sadamu hapo Tumaini University.
Okay.
Nitamani kumuuliza swali kwenye juzi nafikiri alikuwa Wasafi kwenye kipindi cha, ulisema kwamba vijana wengi saizi hatufanyi kazi, tunakaa ndani alafu tunawaza mafanikio.
Twende swali.
Au unasema kwamba kuna namna ambayo vijana walicontribute kwenye kukaa ndani na kufanikiwa. Nilitamani kuijua hiyo kauli vizuri.
Okay, nilisema what I'm motivated about hii generation ya sasa hivi, watoto wa 2000 wamegundua kwamba si lazima ufanye kazi kwa bidii ili ufanikiwe.
Gen Z. Yeah. Ndio.
Unaweza tukakaa ndani kwako na kompyuta yako mpaka ukatoboa. Ndio maana wamekuja watu kama content creators, ndio kina Kiredio sasa hao. Unaelewa? Ehe, smart generation, si ndio? Ni kitu ambacho ni sikuwahi kutarajia kama mtu unaweza tuka TikTok unacheza cheza hadi ukapata hela. Ni is impossible. Sasa hivi ukimuelezea eti mzee wa mwaka 60 kwamba kuna kitu cha TikTok, kuna mtu anaweza kaitwa bonge la dada akawa anacheza cheza mpaka kanunua gari. Anakuwa haelewi kacheza kanunua gari TikTok imewezekanaje?
Kucheza tu.
Kwamba kuna mtu anaitwa Angel Nyigu huwa anaruka ruka, sasa hivi naye ni tajiri.
Yeah.
Anakuwa haelewi hiyo mathematics imefanyika vipi? Yaani source of income ni nini? Kiuno haina kueje.
Sahi.
Yule akina Luiza Mbutu wabidi wa kushangaa yani. Wamekata sana uno. So yeah, I liked hiyo ndio kitu ninachopenda kwa Gen Z. Yani wamegundua kitu ambacho noma. Yani kwamba
Good for the game? Good for the game?
Very very.
Okay.
Yeah, wamefaa dunia very smart.
Okay. Haya.
Very good.
Mwingine hapo katikati.
Jina langu naitwa Wito. Nina swali moja.
Yeah. Yeah.
Nitaka kujua kama video ni mali ya msanii au director.
100% ya msanii hiyo ndugu yangu, hata usiulize mara mbili.
Kwa sababu director si anakuwa kashalipwa kabisa.
Amelipia, unasikia nimelipia milioni 700.
Huyu hapo puta. Kabla kuna mtu hapo.
Oh, yeah.
Watoto wa kike nyewe mtaka kuuliza maswali? Mnaogopa?
Kwa majina naitwa Ashil Mbago, natokea Makambako, Njombe, Tanzania, but here niko Dar es Salaam kwa ajili ya shule.
Mdate South kabisa.
Njombe moja hiyo.
Yeah.
Njombe.
Njombe Makambako.
Haya, baridi huko.
Sana tu yani.
Ndo amevaa koti.
Haya, twende kazi.
Mimi swali langu kwa Hanscana, kwa sababu nimeanza kumfuatilia kitambo kidogo.
Yes. Sawa.
Nilikuwa nataka nijue kwamba yani ni changamoto zipi ambazo yeye zishawahi mkuta kwenye kazi yake mpaka akatamani kuacha au akasema da, kuna siku naweza nikaacha.
Okay.
Kwa sababu kwenye kazi yote kuna changamoto.
Kuna changamoto, sawa.
Yeah.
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 Nakubali mwanangu wa Njombe.
Makambako moya hiyo.
Changamoto ulikutana nayo nishaendaga Njombe bwana, kumbe Njombe uruhusiwi kuzima gari rafiki yangu. Kwamba ukizima gari kwa ile baridi Betri sijui kama ina disconnect.
Kizima.
Nadhani watu wa Njombe mshanielewa. Kwa yani kuna namna unafanya gari ikashindwa kuwaka, ndio changamoto tukutana nao.
Unatakiwa uiweke plug kwenye jiko la moto kakaangu.
Hapana bwana. Kiukweli hakuna changamoto ambayo ishakutana nayo.
Unajua Haskana comedian sana. Yaani ukifuatilia unacheka sana.
Kiukweli hakuna changamoto ishakutana nayo nikasema wala huyu ni msala. Hapana. Changamoto zile kutujenga na kutukuza na uweze kusonga mbele. So mie napenda sana changamoto. Changamoto ndo kitu pekee inaweza kutengenezea way out. So tumekuwa kwa ajili ya changamoto. Singekuwepo mzee wangu, kitu ingekuwa hivi tu, tusingefika hapa mzee wangu.
Okay, Puta tumalize.
Mimi ni Puta na maswali mawili mafupi sana.
Okay.
Swali la kwanza nataka atuambie ni video gani ya gharama zaidi ambayo amewahi kushoot tangu aanze career yake mpaka leo hii. Na swali la pili.
Moja tu. So kuna kitu zamani for the game.
Yeah.
Nyie ni waandishi wa habari.
Yeah.
Itawasaidia pia.
Yeah.
Umeona alivyojitambulisha Puta.
Yeah.
Mimi ni Puta, akaendelea. Wengi wenu mlikuwa mkijitambulisha mnasema mimi naitwa, mimi naitwa. Kiukweli unapojitambulisha ni mazoea, lakini as professional unaitwa na nani?
Yeah. Yeah.
Nani anakuita? Majina yangu wewe na nani? Majina gani? Yaani penda kujitambulisha hivi, mimi ni, jina langu ni, itakusaidia sana. Unapoambiwa unajitambulisha jina langu ni, moja kwa moja, au mimi sio naitwa, majina yangu, jina langu ni, jina ni moja tu, au sio? So next time jaribu kufanya ni hizo common mistakes ambazo wanafanya waandishi wa habari na watu tofauti tofauti, kwa sababu pia hawajui. Like unaitwa utaitwa unapoenda, au sio bwana?
Yeah.
Utaenda unapoitwa, si ndio?
Yeah.
So Puta umejitambulisha vizuri, mimi ni Puta ama jina langu ni, itasaidia. Okay.
Yes. Kwenye gharama sasa hapo ni mpaka nipitie vitabu ndugu yangu. Kukaa hapa naweza kukalili vitu vya mwasibu kaka, inawezekana vipi?
Na unazo document zote zile tangu unaanza kushoot?
Of course as a team lazima tutakuwa na mtu wa calculation.
Oh yes.
Sasa kwenye gharama sasa hapo tena mpaka nianze kurecall ni ngumu kukumbuka kiukweli.
Okay.
Nimeshoot video zaidi ya 600, nianze kujua hii nani alitia mpunga.
Yeah.
Hata kwa mchawi huyo sasa.
Na umeanza kushoot ukiwa, wewe ni mmoja ya madirector ambao umeanza kushoot video ukiwa na umri mdogo sana.
Sana, yes.
Nimeona picha yako na uko na Alfan Majani nikasema da.
Tambo.
Hivi ulianza kwa Majani ndo kaenda kwa Nisha ama ulianza kwa Nisha ukaenda kwa Majani?
I mean, do you mean P-Funk? P-Funk ni kukutana naye tu studio kwake nikamshobokea, nikaomba picha, sio kwamba tena tunajuana hivi hivi kwamba nilimshobokea.
Ilikuwa ni picha tu.
Na sio kwamba tuna historia.
Blaza nakukubali blaza.
Sasa alafu P-Funk wa moto. Back then 2000 na ngapi sio 2010, 2008 ya 2008 ile picha.
Ilikuwa kitambo sana. Sababu naye pia umeona ni director na anashoot ile Majani Freak. Okay. Hakuna noma.
Na moja kati ya kitu ambacho najua utakuwa umekutana nacho kwa kiasi kikubwa ni kuamini kwamba wewe as a director, kwa sababu una watu ambao unafanya vizuri kwa wakati ambao pia unafanya vizuri kwenye game, kuhisi una beef na watu fulani. Na ushai post picha ukiwa na Kenny, nadhani moja kati ya project zako ambazo zinakuja, watu wengi wako na comment like nilijua mna beef, nilijua mko sawa.
Yes.
Hiyo unakutana na kwa kiasi gani na is good for the game?
Of course nakutana nazo sana hizo.
Yeah.
Nadhani hiyo inatokana na watu mkiwa mnafanya kazi kwenye soko moja huwa inatengenezwaga hiyo
Yeah.
Okay.
kitu kwamba jamaa kwa sababu kwenye field moja wanakula ugali wa design moja lazima kutakuwa na hivyo, lakini no, vijana wangu.
Sahi.
Kenny alikuwa chini ya Haskana Brandi na kumbuka na alikuwa anapiga makala manini
Yeah. Yeah.
Of course,
Yeah.
run mpaka akajipata na ile Zoom na nini.
yeah.
Kwa hiyo alichokizungumza Haskana ni big time ukweli kwamba madirector wengi unaona na wengi walikuwa ndoto yao kufanya kazi pia chini ya Haskana.
Yeah. Na sana, yeah.
Sababu pia Haskana kaanza kufanya kazi muda mrefu kidogo.
Yeah.
Na mimi nakuwa nakutajia vitu viwili unachagua kimoja bwana.
Sawa sawa.
Kama itakuwa fresh fresh tu.
Twende.
Hapa una Jose, hapa una director Kenny.
Jose na Ken, yani kwenye nini like urefu au kama urefu Ken mrefu.
Kazi, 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 kwenye kazi. Hapa nazungumzia kazi. Kila kazi hapo unako kaona wana kana kimbilia urefu unasema Kenny. Haya.
Wale
Hapa una Jose.
kila kiusema kweli wana kiukweli kila mtu ana ubora wake, ndio maana yuko hapa paka leo.
Hapa mmoja tu tuenze tukafanya naye kazi.
Yani we can't choose one kiukweli, yani kila mtu ana ubora wake ndio maana mpaka sasa hivi yupo. Yani ingekuwa mmoja bora kuliko mwenzie, basi angebakigi mmoja, mwingine angeenda na maji.
Sasa huku tunapoenda si ndio yale yale.
Yani kiukweli pa hiyo ngumu hiyo.
Okay. Mmoja tu hapo Hapa sasa Majagi, hapa 4X.
Yani hiyo ngumu.
Majagi na Fole.
Mtu na dogo yake.
Sasa si Fole jamani, inajulikana hiyo.
Mtu na kakake.
Hata ukimuuliza Majagi atakwambia hivyo, sio mimi tu. Hata ukimuuliza Majagi atakujibu Fole. Hata yeye mwenyewe Majagi hapa ngwana mimi Diamond nikupe wewe au Fole. Hata Majagi akikujibu hivyo.
Wanacheka kwa sababu hiyo hata kaka yake angejibu the same.
Hata kakake angesema mpe mdogo.
Kwamba mpe mdogo wako. Hiyo sio ngumu sana kuliko ile ya kwanza.
Ya kwanza kidogo iko paso.
Unapata heshima kwa madirector wapi wanakuheshimu unavyostahili.
Kiukweli tunaheshimiana both way. Yani they respect me, I respect them. So we're both way, we're good, yeah.
Okay.
Nothing personal. Ukiangalia unajua ugomvi source ya ugomvi mara nyingi waga ni umaskini. Sasa mimi nishavuka huko. Sana gombana nawe nini? Yaani tugombane.
Reflector hiyo inaongea.
Yaani tunagombana nini? Yaani unajua tugombane lazima kuna kitu nahitaji kutoka kwako.
Okay.
Sasa sihitaji, tunagombana nini?
Wewe ni mmoja wa madirector ambao ukiwa location na Diamond, yani ni kama sijui washika, yani kama ni ndugu, like yani unavyoongea naye watu wanamuogopa Diamond, lakini wanavyozungumza naye ni kama like ni mtu tu wa kawaida, maana fanya hivi fanya hivi. Ni confidence ambayo uko nayo na kwa kila mtu ama
Of course ni hiyo confidence nayo tu since then, lakini Diamond I can say katika marafiki zangu ambao ni marafiki zangu ambao wanajihusisha na kuimba, yeye ni rafiki yangu kwa sababu rafiki ni yule mtu ambaye unaweza kuongea kitu tofauti na kazi yenu, yaani unaweza mkaongea kitu kingine.
Okay.
Mimi nilifiwa na Alfan, si ndio?
Oh yes.
Tulienda pale Muhimbili saa 12 asubuhi ndo tukapokea taarifa saa 12 asubuhi hiyo. Diamond alikuja mochwari saa 12 asubuhi hiyo hiyo. Yaani sio labda saa 1, sio saa 2.
Si mmoja.
Na sio msibani, alikuja mochwari. Yaani kwamba nimempigia simu asubuhi saa 11, wewe niko Muhimbili, rafiki yangu amefariki.
Okay.
Muhimbili usemgaze minutes katua pale. Sasa wewe usiwezi kumcount tena eti kama ni msanii, sasa wewe ni ndugu yako. Sasa kama maana kama umefiwa si nitakuja tu msibani, uko na haja gani kuja mochwari? Lakini sasa mtu anakuja mochwari kuangalia ndo taratibu zote mpaka kwenda msikitini, sijui kutafuta. I remember hadi kaburi, process za kaburi alienda alimtuma Onesmo. Bwana Onesmo, shughulikia sema kaburi.
Bouncer wake.
Fumbwe shughulikia msikiti. Ambao ni mshikaji wangu tu, sio ndugu yangu, sio nini. Sasa wewe utamrate kama mimi siwezi kumrate kama msanii tena. Yule ni familia kabisa. Yeah.
Mshatoka kwenye usanii.
Yani we are about that.
Okay.
Kuna baadhi ya mawe tushapigwa pamoja. Yeah.
Okay.
Location A1 lini kaka?
Ya nani?
Location A1.
Ushawa, my podcast ya.
Tunasubiria sana.
Sasa ndo kwa bahati mbaya ikachipu ni mchongo rafiki yangu. Sio jua leo.
Na alikuwa na ule wapenzi wawili
Kuna reply, kuna love story,
Nilikuwa na
ana
yani
nini?
podcast hizo mbili.
nondo nyingi sana zipo kule.
Kiukweli Location One ni podcast noma sana.
Yeah.
Nilifanya episode kama 70 na watu tofauti tofauti.
Yeah.
Natamani itoke lakini nikijiangalia wanasikana yule.
Yeah.
Hajaji update.
Sijui kama sijipendi yule.
So kwamba project inaweza ikafa kwa sababu hiyo?
Sio tu mimi, hadi watu ambao wako mle ndani ukimuona Lese, ukimuona Eliud wa mle rafiki yangu kaka kapigwa bomu.
Yeah. Eliudi.
Umeelewa?
Hajaoa, hana plani, hajapata mke.
Lakini inaweza ikawa ni moja kati ya
Yule Light Leonard ukimuona, ni kama mbu.
Lakini mi nadhani kuna vitu vingi ambavyo wameviongea ambavyo hawataweza kusema sehemu nyingine. It's good ukatuletea.
Labda kwenye audio zinawezekana, lakini kwenye video watu watagoma.
Video.
Wasaa public figure wote watagoma isitoke kama
Na inspiration ya kufanya hizi project ilikuwa ni nini? Na baada ya wewe kufanya tumeona directors wengine nao wameanza kufanya vitu kama hivi.
mwakaja kufanya.
Inspiration ilikuwa ni nini kwako?
Mimi ni mtu ambaye natamani nifanye kila kitu kinachohusisha films kusema kweli.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So I was trying to fanya media, mambo ya vipindi, nimejaribu nikaweza.
Yeah. Yeah.
Kufanya live recording, nimefanya hizo tour za Diamond live recording, nimeweza.
Yeah.
Nimejaribu kufanya short film, nimeweza.
Yeah.
Movie ndo sijafanya kwa sababu it's need a lot of investment and time.
Yeah. Yeah.
So nikishapata hilo fungu ndo ndaenda kurupushana na movie. Yeah.
Nimesikia pia ile podcast ya Chief Goodlive pia ndo direct.
I was nilimsaidia kununua equipment, so ilifaa nimfanyie setup, namna gani utashutiwa, color grading gani iwepo, then baada hapo anaendelea tu mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
Yeah. By the way, kazi nzuri, nimeipenda.
Anapambana.
Mimi nimejifunza vingi sana kwenye My Reply kwa sababu umeongea, kuna maswali mapya kabisa ambao wengine hawayaulizi popote.
Yeah, my reply, yeah, noma.
Yeah.
Noma.
Noma sana.
Oh yeah.
Noma.
Hongera sana.
Sana sana.
Yeah.
Hivi madirector ngapi wana iPhone 17 Pro Max.
Hii hapa wazee.
Sasa it's material things tu.
Material things of kila mtu anayo.
Watu hawana.
Tajiri anakuambia kavuka huko.
Lakini mtu kuwa nacho kitu,
Nimuonyeshe ya kwangu?
Tulia.
kuwa nacho mtu kitu sometimes
Yes.
Eh?
it's not matter of hela, eh? It's matter of you need or not. Yani mfano kama mimi nimekuwa nayo si kwa sababu ni simu, kuna kitu ngwana nishutia afu ngana nahitaji hii simu.
Unahitaji au hutaki?
Ni kwa sababu ya hiko ninachokishuti ndio kilikuwa kinahitaji hii simu, lakini si eti kwamba labda nilikuwa na hela hapana.
Kinahitaji simu. Na simu nyingine.
Mimi simu yangu default mode ni hii. Hii ndio default. Default mode. Ndio leo nikupia namba mpya, hiyo namba mpya hiyo. Sasa hivi ndio iko ambapo
Ndio hiyo huku. Video, kuna video ushawahi kushutia simu na ikapigwa kwenye ma TV na nini?
video ya darasa inaitwa nini? I don't know, shasahau mimi nimezeeka sijui. Video darasa kwa DRB.
Ah, yeah, inaitwa yeah.
Shabani namjua. Shebi.
Yeah, mind your business, yeah.
Mind business.
Hata ile weusi, weusi bana, mimi nimezeeka na. Bana, kweli mimi nasahau ile video mimi.
Au swagile.
Usi moja hivyo kwa wanachana huko mpaka wanakimbia mama kwa wanauma, nimesahau. Zamani nimeshutia simu.
Simu mwanzo mwisho.
Na mchongo ulikuwa ni kwamba ni official, mlikuwa mnatengeneza tu vitu na nini? Au ndo mlikuwa mmepanga kwamba tutashutia simu na project ndio hii?
Uje kujaribisha tu kupinduka, sio kwa vijana. Ndo kaa vibao jicho la tattoo kwenye meno, yani ujana una mambo mengi.
Una tattoo?
No ma.
Sina, ndo nasema ujana una mambo mengi hiyo.
Wewe sasa una, kwa sababu vijana haujawahi kuvutiwa kwa na tattoo?
Sina, I recently kuvutiwa nimevutiwa. Kuwa nayo sio ujinga na kutokuwa nayo sio ujanja.
Yeah.
It's matter of desire.
Yeah.
Sio tu kwamba eti sababu wewe una tattoo eti ndo msalabu, afu eti wewe unayo ndo muuni.
Muuni, yeah.
Kuna ma 2.5 kibao na tattoo. Kama tattoo ni. Kuna maun kibao na tattoo.
Wewe unamkubali Messi au Cristiano Ronaldo?
Sasa ndugu yangu mimi nisimkubali Ronaldo sitaki.
Kwa sababu wamekuinspire pia mitattoo utakuona
Ronaldo hiyo, unajua Ronaldo vizuri wewe. Adweka.
No ma.
Aina no basi kana usikuchoshe, waambie jinsi ambavyo Keka app inapatikana Play Store, App Store na sehemu nyingine.
Bwana, Cake Up the prediction application inapatikana kwenye simu yote kasoro ambayo haitumii internet. Kama simu yako haitumii internet, it's a place to be, bro.
Okay. Oh yes.
So yeah.
Unaweza kupakua na nini?
Unapakua huko babu. Kama ukishindwa kupakua nione kufanyika kitendo.
Fresh na una unapakua kwa kitendo. Ikitokea umepredict watu wakafeli na nini, wanakumind huo, wewe unazingua.
Well, of course wana mind so yani mtu afeli afu akisikia tumefeli utashukuru baba.
Lakini wanaendelea.
Kuishia sana moto.
Sema tu anaelewa kwamba hii ni utabiri mpira sichezi mimi ya.
Kuna ile pia kuna baadhi ya mgombea huko anakuambia tutafuta mambo ya kubeti kaka. Hii biashara vipi?
Taweza vijana wako.
Yani kijana tumejitafutia ajira zetu tuache. Unajua vijana ajira zipo, tatizo polisi. Hata kama yeye dogo yeye mtu wa kazi. Isingekuwa polisi angosha pia ashangefanya kazi pia. Vijana ajira zipo, tatizo polisi.
Angwashajipigia kazi yake.
Polisi wanatufelisha sana polisi.
Na hizo polisi tu. Michongo ipo ya kutosha sana.
Tatizo polisi, ya mambo ya ahukumiwa kunyongwa China.
No.
Yeah. Ya muitaki ile michongo ile inaposio kwa miradi yao ya hukumiwa na wenzake 8.
Haina nitaki ile. Nane wakutwa na kete. Bana, shukrani sana kwa time yako Hanscana, tuna appreciate sana.
Shukrani.
Umekuwa ni moja ya vijana ambao una inspire vijana wengi kwa sababu umethubutu maisha yako yote umekuwa ukijaribu. Uliona kabisa si tuendelea kukaa kwa mtu, inabidi nijitafute, na kweli Mwenyezi Mungu amekufungulia milango kwenye kujitafuta, pia ukatuletea vizazi na vizazi kwenye upande wa kudirect videos na sehemu kadha wa kadha. Kwa hiyo sisi kwa heshima kubwa tumekuita hapa, nadhani umezungumza mengi na vijana pia kuna namna umewa inspire. Endelea kutu inspire, endelea kufanya kile ambacho umeletwa duniani kufanya. Unazungumza kama masiala, lakini kuna ukweli mkubwa kwenye hicho unachokizungumza. You are Lil G na we really appreciate.
Wa shukrani sana bwana, nimefurahi kuwa na nyinyi hapa siku ya leo.
Yeah.
So yeah, nimefurahi, yeah.
Yeah. Umeonaje show hii kwa jumla?
Kali, kali, mimi sikutegemea hivi.
Okay, yes.
Noma. Kama nilikuwa naona TV kule mzangu ya jamaa mnaoshoot nyinyi hatari sana. Kali lighting yenyewe noma, hii hela iliyowekwa hapa.
Wapige picha. Studio nini?
Hela nyingi.
Upande mwingine kuna studio, kuna set inatengenezwa pia kule.
Yaani hizi hela ambazo mimi najua hizi hela jamani zomwagwa hapa ndio taa moja hapa mshahara wangu. Mishahara imekuwa juu hiyo, hii hela ujue hii. Hiyo speaker ilofungwa pale mshahara wangu kabisa.
Noma.
Mshahara wangu hii mimi najua production ndugu yangu hapa imemwagwa hela kweli kweli.
Yes. Haina noma. Style yako sasa hivi ndio unaenda kama hivyo, chepe unaeleweka hivyo, umejitafuta huko.
Kwa kweli chepe sipendi sasa kama kuna mvi inanisogelea na nikata. Kuna mwana alinipiga kokoto, unajua kuna yale makokoto sijui kokoto feki. Likakata basi ya nywele basi nakatika mzee wangu. Sipendi machepe lakini nitafanyaje na kama kuna kamvi zina za shida.
Kwa sababu kama kuna mvi sio za ukoo hizo.
Au eji imeenda.
Za shida. Alafu hiyo alonipaka inaitwa nini? Kope, inaitwa kope, piko ile.
Piko
Piko.
Alinipaka afu yangu kanitia mvi, kanikata, yani alinikata nini.
Haujaolewa naye tena huyo.
Yuko polisi sasa hivi mwaka wa 3 mbea atoki paka nywele zote.
HASCANA, shukrani sana kwa time yako.
Thank you.
Make some noise kwa HASCANA bro.
Rembo, tujenge malengo.
Yes, sir.